بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري، يوقد من شجرة مباركة وزيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها
صلوا على رسول الله.
ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس،
صلوا على رسول محمد.
ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم.
الله
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar, ala rasulillah wa sahbihi al-abrar.
على
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tunaendelea leo, tunaingia katika mlango wetu wa 8 katika milango ya riziki, na hatujatoka bado, tu kwenye aya yetu ile ile, kwa sababu hivi ni ma yu'khadhu minhu, tunachosoma ni kile kinachotokana na maelezo ya aya. Ma yu'khadhu, kinachochukuliwa kutokana na maelezo ya aya. Wa man yattaqillaha yaj'al makhraja wa yarzuquhu, kwa hiyo pale kwenye riziki zile.
Ya nane inaitwa azawaju alkamil, azawaju alkamil. Zawaju ni kufanyaje? Kuoa. Kwa hiyo azawaju alkamil, kuoa kuliko kamilika. Kuoa kuliko kamilika, sio kuoa tu peke yake. Uoe sio kuoa kuliko sihi. Kusihi kwa ndoa ni mambo matano: kupatikana muoaji, muolewaji, mashahidi wawili, muozaji na tamko. Hivyo vitu ambazo ndio nguzo za ndoa. Lakini wawe na sifa ya dini moja. Hiyo ni katika sharti za ndoa, lazima wawe dini ya aina moja. Kuoa kuliko kamili. Kuoa kamili ndio kunaleta, kunagonga mlango Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuoa kuliko kamili kunakusanya vitu vingi, lakini vitu vikubwa, yani vitu vikubwa vinne. Ikusanye vitu vinne. Cha kwanza alhifdhu. Alhifdhu. Cha pili alwujdu. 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 Cha tatu ambacho kina A na B, almawaddatu wa, unajua kumalizia, almawaddatu wa rahma, inajulikana, inatajwa kwenye Qur'ani ile, wajaala bainakum almawaddatu wa rahma. Ile Mwenyezi Mungu alipotaja pale ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha ndoa hii ni kamili. Halafu jima'u
Hiyo ni ya nne. Hiyo
ni ya nne hiyo, jima'ul fadli, jima'ul fadli, jima'ul fadli. Mwenyezi Mungu atunusuru ya Rabbi. Ndio ile waman arada al-akhirata, kama tulivyosema siku ya Ijumaa, waman arada al-akhirata wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Waman arada al-akhira, na mtu ambaye atakayetaka anufaike na uhai wa akhira, wasa'a laha sa'yaha, na akaifanyia akhira vitendo vile vinavyokubalika kiakhira, wa huwa mu'min, hali ya kuwa ni mu'min, faulaika kana sa'yu mashkura, hao ndio vitendo vyao vimekubaliwa.
Ni aya ni Suratul Isra, imo Suratul Isra hii. Aya ngapi? Aya 19 Suratul Isra. Hii aya na ile ya ayyuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kafa, hizi ni aya mbili ngumu sana, ni aya mbili ngumu sana. Waman arada al-akhira, na yote ambaye anataka akhira, wasaa la sayaha, na akafanya yale matendo yale ambayo yanakubalika kiakhira, sio akafanya kitendo tu, ufanye kile kinachokubalika kiakhira akhira. Wa huwa mu'min, nawe ni muumini, kwa sababu kuna wasiokuwa Waislamu hufanya vitendo vya kiakhira lakini si waumini, hao hawezi kulipwa. Sasa moja kati ya vitendo vya akhira ni ndoa. Lakini ukioa uoe kivipi? Uoe kamili, yani uoe kiakhira. Uoe kiakhira, usioe kidunia. Kwa hiyo hiyo nikahul kamil, zawajul kamil ina vitu vingi ambavyo vimebebwa na hivi vitu vinne tu. Alhifdhu, sababu ndoa yako ili iwe imekamilika ni lazima ndoa ihifadhi utupu wako, ihifadhi. Man istataa minkumul ba'ata fal yatazawwaj fa innahu, ndoa ikiwa ndoa kamili, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarji. Na hata ukisoma Suratul Maariji, sifa za watu wanaoswali swala ikakubalia kwenye Suratul Maariji, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Kwa hiyo sifa ya mtu anayeswali pia akishe utupu wake umehifadhika. Kwa hiyo ukisoma kwenye Qur'ani utakuta walhafidhuna, wanataja wale watu ambao wanahifadhi nini? Tupu zao, illa ala ma malakati au illa ala azwajihim au ma malakat, hivyo. Kwa hiyo umeoa lakini unazini, hauna nikahul kamil, kwa sababu ndoa kama ndoa aghadhu lilbasar, inafumba macho, hayawezi kuangalia mwanamke mwingine. Unaangalia makalio ya mwanamke mpaka mwanamke anakata kona kwenye lami, hujaoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ukishaoa tu aghadhu lilbasar, ndoa ile inafanya kazi. Ni kama kusali, ukisali sala inakubalika, inna salata ta ndiyo kazi ya sala, ni kinga. Ni kama hivi, mwanachuoni mmoja aliulizwa, mimi nitajuaje kwamba saumu yangu imekubalika? Ndajuaje? Maana alikuwa anasema saumu ambayo mtu imekubalika anajua yeye mwenyewe kwamba hii Mungu kapokea hii. Mtu ambaye saumu yake imekubalika yeye mwenyewe anajua kwamba hii imekubalika hii. Sasa na sala ikikubalika pia wewe mwenyewe unajua. Haina haja kumwangalia mtu mwingine, sala yako kama imekubalika wewe mwenyewe unajua. Sababu Mwenyezi Mungu ameshaweka tangazo, inna salata tanha anil fashai, tena anasema wala dhikrullahi akbar. Sala sio kitu cha mchezo. Kwa hiyo ndoa ikiwa kamili lazima ilete hifdhu. Kwa hiyo inakuwa ni hifdhi ya nini? Ya utupu. Lazima utupu uwe umehifadhika. Lakini utupu haujahifadhika, bado unagonga nje, bado wewe nikahi yako ni nikahu ada, sio kamili, hujaingia kwenye ibada. Na ndio maana unaona katika Uislamu, katika watu ambao hawatakiwi kuishi duniani, katika watu ambao hawatakiwi kuishi duniani ni azanul muhsan. Ni nani?
Mzinifu mwenye mke.
Mzinifu mwenye mzinifu mwenye mke hatakiwi kuishi duniani. Kwa nini hatakiwi kuishi duniani? Naam, kwa maana gani? Jamani, majibu si yako. Naam, Sheikh.
Sababu hukumu yake ni kuuawa.
Anauawa. Mzinifu mwenye mke au mzinifu mwenye mume, sheria haimtaki kuishi duniani. Kwa Kwa sababu akishagundulika anatakiwa afanyeje? Auawe. Kwa hiyo hatakiwi kuishi. Umeona? Kwa hiyo ni mtu mbaya. Na zinaa ina madhara karibuni 16. Zina moja ni kuleta umaskini. Azina turithul faqra, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema zina wewe inaleta umaskini. Kwa hiyo alhifadh. Lakini nyingine tumesema inayofuata ni nini katika sifa ni kaul kamil ni nini?
Alwujd,
Alwujdu. Askinuhunna min haythu wujdikum, ishinao katika mazingara ambayo nyinyi mnakubali na wao yatawakubali. Ndoa iliyokamilika inaangalia mazingira unapoishi na mkeo ni salama. Ndoa inaleta usalama jinsi mnavyoishi. Unaishi na mkeo, unakuja saa 7 ya usiku na wewe watu wa kazini saa 10:30. Hayo mazingira ni mazingira mabovu. Hata kama huzini, hata kama huna zinaa, unatoka hapo unaenda kwenye kahawa, unatoka hapo unaenda kwenye kahawa, unatoka kwenye darsi, unatoka hapo unaenda kwenye mpira, unatoka hapo. Yaani huku mke anakuwa na ile hati hati, mke wangu, ye uko wapi dali? Dadi? Takiwa uishi na mwanamke katika mazingira ya usalama, na yeye pia aishi na mume wake kwenye mazingira ya usalama. Sio simu ikiita unaenda kusikilizia chooni, umekosa uju. Password kibao. Nasikia wakati wa corona kuna watu wameachana wengi. Wakati wa corona kuna watu wengi wameachana. Hii lockdown imewaachanisha watu. Maana ka girlfriend kako anapiga simu na wewe unataka mke wako nani? Nzugwe. Sheikh Suleiman, Sheikh Shaban Sheka, ni kweli kabisa kuna watu wameachana. Pigwa simu. Hivyo. Wako watu waligundulika kwamba wamesafiri, kumbe hawajasafiri, wako gesti, lockdown ikawakuta huko. Kwa hiyo alwujdu ni ile, yani usalama wa ndoa. Sio kwamba ishi nao mtakapoishi nyinyi. Na ndio maana Uislamu unasema maskani zina tofauti. Kuna maskani inaitwa maskani mutlaka na kuna maskani inaitwa maskani sakina. Kuna maskani sakina, kuna maskani mutlaka. Kuna watu wanaishi katika sehemu sakina ya utulivu. Na mke ana haki ya kuhoji. Mke ana haki ya kuhoji kwamba mimi ni ukinioa naenda kuishi wapi? Mke ana haki hata kabla hujamuoa. Kuna vitu mke anaweza kuhoji. Na kuna ndoa mwanamke anaweza kuleta masharti au mwanamume anaweza kuleta masharti. Mimi ninakuoa lakini kwa sharti kwamba utakaa kwenu, mimi nitakaa kwangu. Kama mwanamke ukikubali hiyo ndoa imeswihi na utakaa kwako yatakaa huko. Na kuoa lakini kama utakubali mimi nitakuja kwako mchana tu. Ili mradi yale masharti hayana hasara upande huu wala upande huu. Sasa mwanamke anatakiwa, anaweza, unaishi wapi? Ah, mimi nitaishi kwetu. Ah, mimi kunioa kuishi kwenu haiwezekani. Anaweza kama hataki hilo basi simlazimishi, ni ile ujidi, usalama. Si nimeeleweka eh? Alafu inafuata nini? Hii sinajulikana.
almawaddatu warahma,
Inajulikana. Kupendana na kuhurumiana, kupenda na kuhurumia. Lazima upende na uhurumie. Na sisi wake wetu wengi tunawapenda lakini hatuwahurumii. Hii kwenye kuwapenda tunajitahidi, lakini kwenye huruma hamna hiyo. Mwanamke atabebeleza mtoto, mwanamke atakupigia pasi, mwanamke yaani wakati unamwambia sasa ungemweka mgongoni ukapiga pasi bana. Hiyo ndio huruma hiyo. Si abeba mtoto mgongoni ukapiga wewe pasi. Sasa ungebrashia viatu basi, maana nachelewa mimi. Mume wangu sijepua chai. Sasa hebu fanya haraka basi. Kwani wewe usingebrush naye anapika chai? Rahma hakuna. Hata hapo kwenye ujudu hapo ni kukosa rahma, ni kukosa kumhurumia mwenzio. Alafu inayofuata jimaul fadli.
jimau lfadl,
Jimau sinajulikana ile alfu laila wa laila eh? Mwenyekiti anasema mimi sijui. Haijui, hapo ana watoto wakubwa kweli kweli na wakwe. Haijui alfu laila Unajua kuna wanasema hivi, kathratul asma min sharafil musamma. Majina ya kitu yakiwa mengi ni utukufu wa kile kitu. Najua hilo jambo lina majina mengi mengi sana. Unaficha ficha. Mtu mmoja anakuja kwenye nani, Sheikh, mimi bwana nina mashtaka bali. Yaani kila siku mume wangu analazimisha kwenda sokoni. Sasa mimi naambia, kwani wewe si mama nyumbani, kwenda sokoni kuna shida gani? Sema Sheikh, ni shida kila siku naenda sokoni. Yaani nilikuwa sijui kabisa yani. Yaani nilikuwa sijui kabisa. Sheikh, la unielewi. Kaambia si nakuelewa kwani. Eti kule eti soko. Watu wana misemo bwana. Kwa hiyo jimaul fadli. Si tunaelewa? Jimaa tunajua, lakini ukifanya jimaa ufanye jimaul fadli. Jimaa yenye ubora. Mtu akitaka kuangalia jimaul fadli anatafuta Usudul Ghaba, kitabu cha Usudul Ghaba kile kinachoeleza maswahaba. Utakuta kuna sahaba mmoja alifundishwa jimaul fadli na Mtume Muhammad. Jimai sio unafika tu kama vile hata napanda kama pikipiki, lakini hata pikipiki huwa ina manjonjo yake hapo bwana, pru pru pru. Zamani sisi tulikuwa tuna dandia baskeli.
Kitabu gani Sheikh?
Usudul Ghaba fi maarifati sahaba, ziko juzu 8 hizo kwa taba yangu niliona mimi. Tunaweza kuta ziko 4, ziko 5, ziko 10. Sijui naeleweka jamani eh? Kuna jimaa inaitwa jimaul fadli ambayo ina mambo yafuatayo. Kwanza, atajahuzu. Atajahuzu. Atajahuzu, maandalizi. Tajahuz, maandalizi. Pili, an-nadhafatu, usafi. Hujaoga shekhe, hata kama nimezidiwa. Umezidiwa nini? Chakula ni chako mwenyewe, kwa nini wala bila kunawa shekhe? Chakula kiko mezani chako mwenyewe, hata kama una njaa, kwa nini wala bila kunawa? Sio kusema hapa kuna mnyago, watu watanyaga. Kunyaga wengine wajue, mnyaga ni kule kugombania eh. Kwenye kugombania hunawi shekhe, unaingiza tu nawe mkono utoke na wewe cha kwako. Tajawuz, maandalizi, an-nadhafatu, usafi. Almudaabatu, almudaabatu, kufanya warm up nje ya uwanja, warm up. Tunaelewa eh? Watu wa mpira si unajua eh? Unachemsha ile kabla hujaingia.
Bado kupasha viungo mwili.
Unapasha viungo. Unapasha. Sheikh Juma. Ni kuoma ni kupasha eh? Unapasha. Si naeleweka eh? Na
Bado shekha, hivi viungo kuvipasha aina gani?
mzeidi jamani, mzeidi.
Tumswalieni Mtume.
Wala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuliposema mwenyekiti hajui, mzeidi kamuuliza mwenyekiti, mzee sasa anataka kuelewa zaidi. Kwa mzeidi anataka kuelewa zaidi. Mzeidi anataka kuelewa zaidi. Jamani, si Romans. Na hapo Romans hamjaelewa. Romans haijaeleweka. Kucheza lazima mcheze. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakataza. Tena anasema msipande nyinyi kama wanavyopanda baadhi ya wanyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliofasaha. Anasema msipande kama wanavyopanda baadhi, kwa sababu wanyama wote wafanye hivyo. Kuna wanyama lazima walete mudaba kwanza. Anuse, alie, apige pige vikumbo, mudaba. Kuna wanyama wanafanya mudaba kwanza, wengine hawana.
Nimeeleweka? Alafu
Shekhe, mimi naomba kuelewa.
naam.
Ina maana kwamba yule mbuzi pale
Ndio muda wenyewe ule. Kumbe Mzaidi alikuwa anaelewa Kiswahili tu. Kumbe Mzaidi mbuzi ana ile ni mudaba ule. Hakuna kurupuka. Tena hiyo huwa inaathiri viungo. Kufanya jimai bila kufanya mudaba huwa inaathiri viungo, kwa sababu we mwenyewe unakuwa haujawa tayari na mwanamke anakuwa hajawa tayari. Mpaka wako baadhi ya wanachuoni watundu waliweka baadhi ya alama uzione. Wako baadhi ya wanachuoni watundu waliweka baadhi ya alama uzione, ukajua aha, sasa hapa chungu kimechemka, kwa unaweka unga wako. Kwa ukishafanya mudaba thumma jimaa, ndio unaanza. Mangapi?
Manne.
Manne. La tano, kalimatu shukuri au dua. Kalimatu shukuri au duai. Kalimatu shukuri au duai. Najua ni magumu sana, mtu anakuambia Sheikh, inawezekana. Ni kama ile mtu kuoa ni sunna. Mtu baada ya kuoa kabla ya jimai aswali raka mbili. Mtu mmoja alisema, Shekhe, mimi nitaswali baada ya jimai, sitaswihi Shekhe. Nikamwambia kabla ya jimai ni sunna kuswali raka mbili. Kwa hiyo kwa sababu tunaokopa hiyo watu wanashindwa kumstahmala, huwa tunaambia kabla ya ndoa aswali kabisa. Swali anaozeshwa, basi kule ataendelea. Anashindwa. Ni vizuri wewe na mkeo mkifika nyumbani, shika udhu kama hayuko kwenye hedhi. Anashika udhu, mnaswali raka mbili, ni sunna. Alafu baadaye mnaingia katika vitu vingine.
Shekhe, mimi naomba kufahamu hapa.
Naam.
Kuna dalili gani zinaweza zikanifahamisha mimi kwamba huyu mwenzangu sasa ana haki apate haki yake?
Yes, utamuuliza jirani yako mzee Nyembo yuko hapo. Hilo jibu lake analo mzee Nyembo. Sababu mzee Nyembo ana pikipiki muda mrefu. Au wale wenye magari hapo. Sheikh Yasin unaweza kumuuliza, hivi gari ikiwa imekaa nikiwasha naondoka? Sheikh Yasin, kaka Ibrahim yake ndio mzee wa magari wewe. Ukiingia kwenye gari unawasha afu unapiga ti unaondoka zako. Hapana, vipi bwana? Naam.
Atakaa naye.
Mzaidi kaka Ibrahim anasema atakuelekeza somo yako kwamba utajuaje. Hata Mzaidi anashtuka anaona huyu kaka Ibra si mdogo kwa umri, atanielekeza kweli mimi? Jamani, si naeleweka eh? Haya ni mambo huwa ni muhimu sana, lakini tunayaacha. Ni muhimu sana. Ndiyo, ya ayyuhalladhina amanu idkhulu fi silmi kafa, ingieni katika utekelezaji wa amri ya Mwenyezi Mungu kikamilifu. Na huwa napenda kuitumia sana ile kauli ya Sayyidina Ali, idha kunta fi amri fakun fi, ukiwa kwenye jambo kuwemo ukamilifu. Na ndio maana hata Mtume swalla salama hapo, Mtume swalla salama alieleza tu ile kiutume utume ile kwamba ikitokea mwanaume tayari kaishakata kiu asifanyeje? Asisimame. Iko hadithi hiyo, itokea mmoja wenu ameshakata kiu, basi aendelea kushikilia hata mtungi aushike. Lugha ya kiutume hiyo. Kwa maana kawaida mwanamke, kawaida hasa mwanamke kama ameiva vizuri, basi hucheua mara mbili. Mwanaume hucheua mara moja. Kawaida mwanamke akiiva sana hucheua mara mbili. Naeleweka hiyo? Mpaka na mimi niseme tena, si lugha ya kiutume hiyo?
Sijui naeleweka eh? Kwa hiyo ndoa ambayo inamfanya mtu awe, na ndio maana unaona wazee wetu wa zamani, ana wake wawili, ana watoto 13, ana shamba moja. Watoto wanaenda shule, wanakula sio kama sasa hivi, wanakula chakula haswa. Maanake mimi kama baba yangu siku nyingine anaambia mama yangu, jana watoto wangu hawajashiba. Kwa nini? Anasema sikusikia simu usiku, sikusikia wakipiga simu usiku. Mnaelewa eh? Mtu akishiba hupiga sana simu usiku. Hiyo ni dalili umeshiba vizuri. Watu wanashiba. Sheikh Shabani, mbona anafanya hivi? Anasema hajui kupiga simu. Ah, kutokujua jambo sio ushamba bana. Si inaeleweka eh? Hapa nakawia sana kwa sababu hili ni jambo ambalo tunalo wengi kwa upungufu mwingi sana. Kama ile ya tano hatufanyi watu wengi hiyo, ambao ni nini?
Kalimatu shukri wa dua.
Kumshukuru mwenzio. Ah, mashallah. Tanibatilishia somo mtoto wewe. Hivi kesho naweza kuhimili kweli kulitua jua kwa namna hii? Alhamdulillah. Ah, nimekata kiu. Si haba. Mwenyezi Mungu akubarikie wewe na wazazi wako. Huwa tunafanya hivi. Wewe ukimaliza tu mbu atapiga unakuja kutuka I say, yani hata lazima kuwe na hiyo. Na sema ni vizuri kwa mtu ambaye hana dharura, ukimaliza hapo kupumzika ukaoge. Si vizuri kuwa na janaba kala nalo, labda kwa dharura. Hiyo inaitwa jimaun, inaitwa nini? Zawajun kamil. Haya. Kwa hiyo yale mawadda wa rahma ndio kulisha vizuri, kuvisha vizuri, kufanya nini yako hapo. Lakini haya matano yanabeba karibuni ndoa nzima. Maana watu tunavyoishi uhusiano wetu ni mbaya, tunakosa ujidu, tuna matatizo yale ya hifdhu, furuj, hivyo haipendezi.
Naomba kuuliza.
Naam.
Hii ya kwanza alhifadhi, mimi sijaelewa vizuri maana.
Mtu anapokuwa na mke au mwanamke ana mume, akitoka nje ina maana ndoa yake hiyo. Hifdhi ni kuhifadhika utupu. Hawezi kwenda kuzini, atakuwa yeye na mkewe au yeye na mumewe. Kwa sababu ndoa, kazi ya ndoa ni kuhifadhi utupu na kuhifadhi macho. Na unaona inaitwa harusi. Harusi ni nini? Harusi ni nini? Harusi ni jina katika majina ya uchi. Harusi ni jina miongoni mwa majina ya utupu. Inaitwa harusi. Ile farji ya mwanamke inaitwa harusi na dhakaru inaitwa harusi. Ndio maana huyu ni baba harusi na huyu ni mama harusi. Na hiyo huwa haiishi, jina hilo huwa halifi mpaka ndoa ife. Akishaolewa mwanamke tu, moja kati ya majina ya ile utupu wake inaitwa harusi. Sasa itakuwa ni tatizo kuchukua harusi kumpelekea ambaye hahusiani na hiyo harusi. Ni tatizo. Ni moja kati ya majina ya utupu. Naam. Tunaingia sasa kwenye ushahidi. Ushahidi hapo sikukusanya mwingi kwa sababu nilitaka nizungumzie hapo kwenye azawajul kamil. Ushahidi surati Nur aya 32. Surati Nur aya 32. Wankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Hapo kwenye yughnihimullah ndiyo kwenye riziki hapo. Yughnihimullah, suratu Nuru aya 30 na ngapi? Kwa hiyo tafsiri sisi tunazo majumbani. Wankihul ayama minkum, waoweni wanawake ambao wameshafiliwa Au wanawake wasiokuwa na mume, minkum, miongoni mwenu, wasalihina, na wawe wema, na waoaji wawe wema, waliwaji wawe wema. Wasalihina, na muozeshe watu wema, min ibadikum, katika watumwa wenu, wa imaikum, na vijakazi wenu. Yakunu fuqara, ikiwa wale wenye kuoana ni maskini, yughnihimullahu, atawapa riziki Mwenyezi Mungu, atawapa utajiri, min fadlihi, kwa rehma zake na fadhila, kwa sababu kitendo cha ndoa Mwenyezi Mungu chamfurahisha sana. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye nafasi ya kutoa, pia ni mjuzi. Hiyo alimu hiyo ndio inaingia pale kwenye azawajul kamil. Mwenyezi Mungu anajua ndoa yako uliyooa, anaijua ina mizani gani. Alimun, si nimeeleweka eh? Na pia hapo tunaposema zawajul kamil, maana yake kuna watu wengine hawatoki nje ya ndoa, lakini wanafanya liwati. Umeanguka, umeanguka, utupu wako hujahifadhika. Umeoa, hata kama utakuwa unatumia njia zote mbili, ukitumia njia ambayo ikubaliki, umekosa jimau zawajul kamil, umekosa. Kwa ushahidi wetu ni huo. Si nimeeleweka eh? Allahu wa rasulu alam. Kuna mtu ana swali hapo? Nimekaa sana hapo kwenye kufanua.
Naomba Sheikh kuuliza hapo kati ya neno tajahuz na neno.
Altajahuzu ni maandalizi. Lazima kuwe na maandalizi. Ndoa haina kuvamia. Kuwe na taarifa. Kuwe na taarifa. Ukifanya ile geuka geuka geuka, hiyo umekosa kumwandaa mkeo. Lazima umwandae. Si umeelewa? Kuwe kuna maandalizi. Na wakati mwingine sio lazima kumwambia leo hivi. Kuna sambusa huwa hazipatikani kwa nadra. Ikija sambusa najua leo. Na hata mwanamke kuna mivao huwa haivaliki isipokuwa kwa nadra. Akivaa unajua leo hapa kuna kuchubuana. Unajua? Au sio hivyo jamani?
Naam.
Kuna mvao mwanamke anakupa signal. Kwamba dodo limeiva, chuma ule. Au kuna mwenendo unaona kuna mtembeo, mwanamke anatembea unajua aha. Au kuna sauti. Kuna nyumba zingine masauti huwa ni mtihani Sheikh. Kuna masauti nyingine mpaka ukisikia unauliza hapo nje yuko nani? Kumbe ni mkeo huyo, hujaisikia. Sasa kuna siku akishaiva ile unaisikia ile sauti. Mpaka unashtuka, leo kuna nini? Ndio hiyo. Kwa hiyo tajahuz, maandalizi. Lazima kuwe na maandalizi, aidha kuwe na taarifa au kuwe na timetable. Kunakuwa kuna timetable kwamba kila siku fulani muda fulani. Kuna watu tayari wamejiwekea hiyo, na hiyo ni nzuri zaidi. Inakuwa haina kulaumiana hiyo. Unaona tu, unaona kama vile umenikurupusha, haina kurupushwa hiyo, si unajua? Ni kama Ramadhani ilivyo. Tunajua baada ya Shabani kwani inakurupuka? Haina kurupuka hiyo. Si nimeelewa Sheikh? Kuna swali jingine hapo? Naam, kwa kiguzo.
Naam, Sheikh, kuna tofauti kati ya mudaaba na mulaaba.
Mudaaba na mulaba. Kuna tofauti. Kuna tofauti kati ya mulaaba na mudaaba. Mulaaba ni ile kucheza. Kucheza na vitu vingine. Mudaaba sio kucheza. Mudaaba ni kugusa maeneo fulani. Si umeelewa? Mudaaba ni kugusa. Aidha wagusa manyonyo, ule ni mudaa. Mulaaba ni kucheza, takuja hapa utarusha mto, rusha hivi, mwisho inakuwa ile. Si umeelewa? Kwa hiyo mulaaba ni mkubwa zaidi kuliko mudaaba. Mara umepita umpiga kibega, hiyo. Lakini mudaaba ni ile umekaa kwenye titi, ni mudaaba hiyo. Au umeshika mahala fulani, huyo ni mudaaba. Lakini mulaba ni ile ni kucheza alafu baadaye inakuja hiyo sasa. Kwa hiyo tofauti yake ni hiyo.
Kwa hapo mwisho nimeweka timetable pale kwa siku fulani ndio tutakuwa na shughuli fulani.
Naam. Naam. Naam.
Kabla siku ile Mwanaume hali imekushika vibaya sana, ukamwambia mke wako, bwana vipi?
Ndio.
Akwambia si unaona timetable wewe mwenyewe si ndio uliweka.
Umemwona Sheikh Omar anasema umeweka timetable, umeweka timetable iko pale, lakini imetokea siku hiyo umedharurika, si ndio? Alafu naambia mwanamke, hapa kwa kweli bwana njoo nikune kidogo. Asema ukutani pale. Imekuwa kama yule ambaye alikuwa hajahifadhi dua ya kulala. Kwa hiyo kila siku anaenda pale ukutani anasoma, alafu anaenda kitandani, anaenda pale anasoma ukutani. Siku hiyo usingizi umembana kweli, alafu kasahau. Basi Mwenyezi Mungu alafu Mwenyezi Mungu ni unajua ni arhamur rahimin. Mwenyezi Mungu anapokea tu. Tabidi akaja kazi jua kaja kumbuka hajasoma, hajahifadhi kutoka pale kitandani kwenda pale, akasema tu ya Rabbi,
Shasoma tayari.
kaishasoma pale. Ndio hiyo, innamal a'malu binniyat, basi Mungu atampa. Sasa Sheikh anasema sasa unamwambia mwanamke vipi? Anakuonyesha pale. Mwanamke anatakiwa awe ni muelewa, kwa sababu kanuni inasema ad-daruratu
Tubihu mahdhurat.
tubihul madhurat, Dharura huwa inahalalisha vilivyo ambavyo sio sawa, ambavyo dharura. Kwa hiyo dharura huwa ipo, na hiyo lazima muambiane. Si ndio kama hoteli ukienda wanakuandikia afu wanakuambia NK ile na kadhalika. Hiyo unaandika Jumanne, Jumatatu afu unaandika pale NK. Akina nini wanambia kuna kadhalika. Sijui nimeeleweka eh?
Naam.
Naam.
Shekhe, na mimi vile vile hapo hapo kwa nyongeza, najua mahala pagumu sana,
Naam. Mala pa
inawezekana ikafika katika hali umechoka na hivi, lakini ghafla tu mapinduzi yakaja. Sasa hapo utakuwa umeshamuudhi mkeo au vipi?
Mapinduzi lazima yanajulikana, kwa sababu hata swala sinafikia wakati kama mvua inanyesha unaambiwa uswalie wapi? Usali nyumbani. Ipo hiyo. Ipo hiyo. Kwa hiyo dharura hizo zipo tu. Kwa hiyo mapinduzi huwa yapo. Mapinduzi huwa yapo wala hayazilikani. Na hiyo ni hali ya kibinadamu inatokea kwa mtu yoyote. Ndio maana wanasema swali alqaima, utaswali umesimama, fa illam tastati faqaida. Ukiwa uwezi unaswali umefanyaje? Umekaa. Itakuwa uwezi kusimama hapo, unaswali umekaa sasa. Naam Sheikh.
Swali langu kwamba ulisema yani ukiwa umeoa kabla ya kufanya maulidi na mkeo kwamba unatakiwa uswali swala ya sunna
Mmesikia Kiswahili hicho eh? Umeoa kabla ya kufanya maulidi kuna sunna. Naam, sawa Sheikh.
kwamba isipokuwa mwanamke kama yupo katika siku zake. Sasa swali langu lipo hapo kwamba mwanamke anaruhusiwa kuolewa akiwa katika siku zake?
Naam. Mwanamke akiwa kwenye hedhi anaolewa bila shaka, na ndoa ni halali kabisa, inasihi wala haina shida. Ni sawa sawa na kumuuliza mwanaume. Ni sawa sawa muulize mwanaume, umeoga janaba wewe? Huwa tunauliza Sheikh, nyinyi ndio huwa mnauliza. Sheikh Ali huwa mnauliza mwanaume umeoga janaba wewe? Maana yake hukumu ya janaba zote hukumu yake ni moja. Kwa hatuulizi. Kwa mwanamke akiwa kwenye hedhi ni sawa. Anasema Sheikh, ulisema mtu asiyeswali akifa anazikwa, akizikwa huwa anageuzwa kibla, anaelekezwa upande mwingine. Swali, je, mtu ambaye swala zake hazitimii vizuri naye ataelekezwa, atageuzwa asielekee kibla? Mtu ambaye anaswali lakini swala zake hazitimii, huyu anakuwa fi mashiatillah, yumo katika mashia ya Mwenyezi Mungu, aidha atamgeuza au atamwacha vile vile. Kwa ni vizuri kujitahidi kuswali hata kama Mwenyezi Mungu mwenyewe swala yako ina matatizo, ujitahidi, Mwenyezi Mungu anaweza kufutia kwa jitihada zako. Anasema Sheikh, naomba unifundishe hivi, kumfanyia feliki mwanamke ili umuoe ni halali? Sheikh Fataki, maswali yako haya. Mwenyewe maswali atakuja kumwona Sheikh Fataki, maswali yako haya. Si ndio hivyo, anzilul qauma manazila.
Kwa faida yetu Shekhe.
Utamwona Sheikh Fataki atakupa faida. Anasema mimi nimezaa na mwanamke nje ya ndoa tukapata mtoto wa kiume.
Kisha yule mwanamke nikafunga naye ndoa. Baada ya ndoa tukapata mtoto wa kike. Je, yule mtoto niliyempata nje ya ndoa anaweza kuwa walii wa dada yake? Si mmenielewa? Yaani ina maana huyu mwanamke huyu ana watoto wawili, mmoja ni ndani ya ndoa, mwingine ni nje ya ndoa. Huyu mtoto anaweza kuwa ni walii wa dada yake kama kadhi hayupo au kadhi akimpa mamlaka. Kadhi hayupo, atamuidhini yule, anaweza kumwambia wewe kamuozeshe dada yako ambao mmechangia mama baba ni tofauti.
Na fafanua hapo kidogo, sijakuelewa bado.
Sijui
Kwenye kukaimu hapo, ina maana anachukua nafasi ya kadhi sasa, sio?
huyu mtoto huyu ambaye mama yake alimzaa nje ya ndoa, mama yake akaolewa akazaa ndani ya ndoa. Huyu mtoto nje ya ndoa ni mwanamume, huyu ndani ya ndoa ni mwanamke. Sasa nauliza, huyu anaweza kuwa ni walii wa huyu kumwozesha? Jibu ni kwamba hawezi kuwa walii kama kadhi yupo. Kadhi ndo anachukua mamlaka. Na mtoto wa kike ambaye amezaliwa nje ya ndoa, Uislamu ni stara, anaweza akaozeshwa kwa vitu viwili. Aidha itatajwa jina lake na ubini wa mama yake, inasihi kama vile anamtaja Isa bin Maryam, lakini sio ndoa huyo, natoa mfano wake kwa sababu ubini unaweza kuzaa hata mtoto mama yake akasema huyu nataka aitwe ubini wangu mimi, mkakubaliana, ndio anaruhusiwa. Maisara binti Maisara, Maisara binti Fatuma, na wewe babake upo, inaruhusiwa hiyo sheria. Lakini mara nyingi ni vizuri akaenda kwa nani. Sasa huyu mtoa zina, tunataka tufiche hii aibu. Unaweza kumwambia umekubali kumuoa Mariam binti Abdullah. Sijapo nitakuwa nimeeleweka vizuri. Manake Abdullah ni yoyote, mimi ni Abdullah, Sheikh Omar ni Abdullah, Sheikh Habibi ni Abdullah, au sio hivyo? Umekubali kumuoa Mariamu mtoto wa mja wa Mwenyezi Mungu? Sawa eh? Muislamu ambaye amekata tamaa na kusamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa hafungi saumu ya mwezi wa Ramadhani, na nikimuuliza kwa nini ufungi, ananiambia mimi ninafanya maasi sana. Huyu mtu ana madhambi kweli kweli. La taqnatu min rahmatillah, kukata tamaa kwa rehema za Mwenyezi Mungu ni sehemu katika sehemu ya shirki. Kumkatia tamaa kwamba Mwenyezi Mungu kwa maasi haya hawezi akanisamehe ni maasi miongoni mwa maasi ya nini? Ya shirki. Sio shirki moja kwa moja, lakini inahesabika kwa sababu unamfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana miongoni mwa sifa zake, sio ghafurun, sio afuun, sio rahimun. Yule mtu ambaye aliua watu 99 akaenda kwa shekhe akaambia, shekhe, mimi nimekuja nimeua watu 99, sasa nataka uniambie nina toba. Shekhe akaambia, wewe huna toba, subiri kuingia motoni. Akamuua na yeye. Sasa sina toba, naendeleza kiundavu ndavu tu. Akakaa yule bwana akaona, lakini kwa nini? Akaenda kwa shekhe mwingine akaambia, nilikwenda mimi kumuuliza shekhe mwenzio, nimeua watu 99, nikaambia nina toba, akasema sina, nikamuua. Sasa nakuja kwako shekhe, niambia una toba? Shekhe akaona jamaa. Akaambia wewe una toba, lakini ili toba yako iwe nzuri, maasi uliyafanyia hapa Yesu anakufahamu wewe, hama uende mji mwingine. Ni kisa sahihi kabisa kwenye kitabu. Akahama akaenda mji mwingine. Kabla hajafika ule mji akadondoka akafa. Wakateremka malaika wote wa adhabu na rahma, wakaanza kugombania, au kwetu au kwetu, wa kwetu, wa kwetu, wa kwetu. Wamegombana muda mrefu, akaja malaika akasema, sasa hivi mnagombana bure, hebu mpime mji aliokuwa anakwenda mji aliotoka wapi karibu. Wakapima gunda mji aliokuwa anakwenda ndio karibu. Akaambia basi alikuwa amekwenda kwenye toba ya Mwenyezi Mungu ni wa rehema, mchukue. Kwa hiyo usikate tamaa. Anasema asalamu alaykum, naomba kufahamu kwa mabafu yetu haya ambayo yamechanganyika na choo, je, ni sahihi kupata udhu katika sehemu hiyo? Naam, sahihi kabisa. Kuchukulia udhu chooni ni sahihi, nasihi, wala haina shida yoyote.
Anasema naomba kuuliza, kwani wadudu waitwao kumbikumbi walitokana na nini? Na je, ni halali kuwala au ni haramu? Kumbikumbi ni sehemu ya kizazi cha mchwa, ni sehemu ya kizazi cha mchwa, ni aina katika aina, lakini sio mchwa. Na wao ni halali kuliwa kwa sababu hawana sumu na hawaumi, hawaumi na hawana sumu. Kwa wale watu wa Kigoma draw na watu wa Bukoba. Na je, mwanamke bikira na mwanamke ambaye sio bikira, utofauti wao ni upi katika uhalisia wao wa kuhitajika kuwaoa? Na nimehitaji kumwoa mwanamke aliyekuwa nikiambiwa nikimuoa ni bikira, sasa nitajuaje? Mwanamke bikira na mwanamke thaibu ana tofauti sana, tena sana kabisa. Sasa ukitaka kuelewa tofauti gani, itabidi swali hilo muulize shangazi yako, ndio anakupa utofauti. Manake shangazi ni mtani wako kwa aina nyingine. Unaweza ukaa naye, shangazi, hebu niambie hivi mwanamke bikira sio kwa bikira? Au bibi yako muulize.
Nadhani Sheikh hapo umefafanua vizuri, watu wengi ulivyosema hawajaelewa vizuri maana ya shangazi.
Na
Naona kama umempa mkazo, tumefafanulia vizuri tukafahamu.
shangazi si dada babako au bibi?
Sasa tufahamu vizuri.
Unaweza kumuuliza bibi yako au unaweza kumuuliza shangazi yako. Sasa bibi huwa ana matani zaidi, huenda kufahamu, lakini shangazi huwa hana utani zaidi, anaweza kueleza vizuri. Lakini bikira ni tofauti sana na thaib. Lakini kwenye kuoa shekhe, unaoa bikira ili tu kwa ile matamanio kwamba utazaa mapema na wana michezo michezo sana kuliko thaib. Lakini kwa dunia ya sasa kupatikana bikira akawa ni hovyo zaidi kuliko mwanamke ambaye ni thaib. Lakini bikira ndio tumeambiwa hasa tuwaoe kwa sababu karibu sana na kuzaa. Hivi mtu akiwa amechomwa sindano akiwa amefunga, je, somo yake ni halali? Halali kabisa. Labda sindano hiyo iwe ina ila moja tu, iwe inampa nguvu mtu sana, yani anapata nguvu kama wale baadhi ya wanamichezo huwa wanapigwa sindano ili wapate nguvu na nini, hiyo itakuwa haifai. Lakini kama ni ya dawa ya kawaida inafaa. Mtu akiwa anaongezwa damu ya drip au maji ina halali? Halali kabisa, kwa sababu kufungua saumu ni kuingia kitu katika matundu yaliyo wazi au hayako wazi, lakini ni chakula ambacho kinampa mtu nguvu moja kwa moja, lakini drip inajuzu. Na je, imamu akitoa salamu, kuna baadhi ya waumini wanakuwa wanapotoa salamu zote mbili huwa wanainua kichwa juu. Je, hii imethibiti? Hiyo ya Ashrafi Musa hiyo. Utakuja kumuuliza huyo bwana, maana yake ndio imamu anawajua. Kuna wewe anatoa salamu, assalamu alaykum wa imethibiti? Utakuja kumuona huyo bwana. Tunamalizia, asalamu alaykum shekhe, naomba kufahamu kuhusu kusikiliza mziki ni dhambi? Lakini nasikia wakisema shida ni zile biti za mziki, na kama ni dhambi nifanyeje? Maana kiukweli napenda sana kusikiliza mziki. Tunamsaidiaje? Tunamjibuje? Aendelee kusikiliza kama ni dhambi apate dhambi au afanyeje? Shekhe, biti sio dhambi. Tulishatoa hapa kitabu hapa, nikatoa kurasa. Mtu akitaka ingie tena nitampa. Biti sio dhambi. Dhambi ni yale maneno yanayotamkwa mle ambayo hayana dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya mtume wala kutaja watu wema. Ile ndio dhambi. Lakini biti yenyewe hata inaweza kuwa ni ya halali, lakini kama inakutoa nje ya muda wa ibada, hiyo nayo ni nini? Ni haramu, inakuwa ni haramu lilwaqi. Anasema shekhe, kuna mtu tulikuwa tukifanya maongezi, lakini nilivyomuuliza dini yake, alimuuliza ni dini gani? Akasema yeye ni Mkristo, lakini yeye ni Muislamu. Baadaye ndiyo akasema nilikuwa nakutania, mimi ni Muislamu bado. Sasa kufanya hivi ni kosa, sio kosa? Ni kosa kubwa sana, na huyu anatakiwa atoe shahada upya. Anatakiwa atoe shahada upya. Shekhe, nakumbuka ulisema mtu anatakiwa kupata fedha ya halali. Sasa je, kama mimi ni fundi lakini aliyekuja ofisini kwangu fedha yake sio ya halali, inakuwaje? Kama ni fundi kaja mtu fedha sio ya halali, Lakini unafanya na watu wengi, sio huyo huyo mmoja, unafanya na watu wengi, itakuwa ni halali kuchukua hiyo pesa. Ni kwa mfano, serikali yetu inachukua kodi kwenye pombe au haichukui? Inachukua. Kamari inachukua. Je, wanaofanya kazi serikalini waache? Hapana. Ikiwa mtu anafanya biashara yeye, anafanya biashara yeye, sio wewe, yeye, na kwenye biashara yake ile kuna halali na haramu, na halali ikawa yazidi sana haramu, kakuajiri wewe, chukua. Masala yaliwaumiza sana watu, manake katika zile fatawa asri, katika fatawa za zama hizi ndio wanatoa hiyo, kwa sababu kama vile itabidi, kama ifai, itabidi Waislamu wote watoke kufanya kazi serikalini, kwa sababu kuna mchanganyiko wa hela za haramu na hela za halali. Hata kwa sababu serikali haikusanyi hela zote za haramu, na hela za haramu ni chache kuliko za halali, unaruhusiwa kufanya kazi na huyo mtu, unachukua. Kwa hiyo kama una kazi nyingine, sio huyo anayekuajiri tu peke yake, una kazi nyingine, unaruhusiwa kuchukua hiyo pesa. Lakini mfano hizo pesa ni za kanisa na unajenga kanisa, huruhusiwi. Utaruhusiwa kwa sharti moja tu, hupati kazi nyingine yoyote na umekaa siku mbili hujala kitu chochote, utaruhusiwa ufanye hiyo kazi ili upate sadu zaria, upate kitu cha kuziwilia njaa ili usifanyeje, usife. Kwa masala yote hapa niliopewa bado haya, tuna muda umeisha, tukiwa haya yamekuja leo tutajibu kesho insha Allah. Nilikuwa nafikiria kitu kimoja, nafikiria lakini sijaamua, kwa sababu hizi ziko 30 hatujazimaliza. Basi nilikuwa nafikiria aidha kuongeza pale kwenye darasa letu siku moja au siku mbili, nilikuwa nafikiria. Kwa hiyo sasa mtaniombea dua, dua itakayojibiwa ndio nitakachofanya. Kwa hiyo ikijibiwa tuishie tarehe 26, mkiona ishie 26 na maana dua yenu haikujibiwa. Kwa hiyo ndio nilikuwa nafikiria aidha tuongeze tuzungumze kabisa au mbili au tatu. Naam, unasema? Siku hiyo mna mtukia mtoto peke yake. Wakati wa dua asije. Au akiombea msikitini huwa zipandi eh? Unataka kusemaje Sheikh?
Mimi kwanza niombe wakati tunakuombea dua zile siku 5 na kuendelea, kuanzia siku 5 na kuendelea unipigie.
Naam. Naam.
Lakini swali langu nilikuwa nauliza katika kipengele kile cha mudaaba,
Naam. Ndio.
ninahitajika kutumia nini? Kwa mkono, pua au ulimi?
Mudaba unatumia kiungo chochote. Chochote kinatumika kwenye mudaba, chochote. Iwe pua, iwe mdomo, iwe ulimi, iwe mikono, inatumika. Na sehemu yoyote, ili mradi tu kama ni sehemu ya farji, usiingize ndani ulimi, usiuingize ndani. Lakini zile lea mbili, mwanamke ana lea tatu, zile lea mbili zile unaruhusiwa. Na mtu anayetaka ushahidi atafute vitabu viko vingi, atafute tafsiri ya Qur'ani ya Imam al-Qurtubi, surati Nuru aya 31. Surati Nur aya 31. Asome hapo atakuta masala ya mudaba kwa ulimi, na hiyo kisheria inaitwa alihasu. Kutumia ulimi inaitwa alihasu, lakini vile utakavyopata uteme, usimeze. Alihasu ndio kutumia ulimi. Kwa hiyo inajuzu sehemu yoyote ile, inajuzu mkono, ulimi, sikio, nini. Na watu wengi huwa hatujui, kuna sehemu nyingi, kuna sehemu moja huwa hatuijui ile. Muda umeisha, tena nini nitazungumza
Afwan,
na kiofisi.
imetokea mwanaume anamlazimisha mwanamke anyonye kutumia ulimi wake, alafu mwanamke hawezi, yani ile nafsi yake haiwezi kufanya vile.
Naam, inasihi mwanaume?
Sasa mwanaume anaambia ana haki ya kumwacha mwanamke wake.
Hapana, hana haki ya kumwacha. Hiyo haipo katika sababu za kuacha. Mwanamke ajisikii labda na nini na nini, hamna sehemu ya kuacha. Lakini utupu, dhakari ni kiungo cha nje, dhakari si kiungo cha ndani. Ni kama zile lea mbili zile za farji, ni sehemu ya nje, kwa hiyo unaruhusiwa kuitembelea. Na mwanamke ana viungo karibuni 13 vya nje au vinazidi kidogo vya nje, ambavyo mwanamume huwa anatakiwa katika mudaba angalau afie kwenye robo ya hivyo, kama sio hata nusu, afie kwenye robo ya hivyo, sababu mwanamke kanuni anapenda mudaba kuliko jimai.
Na hivi ndivyo wanavyoeleza wanachuoni. Mmoja ni Imamu Istanbul katika kitabu chake kile Tuhfatul Arus, Imamu Istanbul kaeleza mwanamke anapenda sana mudaba, mulaba kuliko jimaa. Barakallahu fik. Nikumbuka hiyo sehemu nitaileta kesho tukiwa hai na salama. Hiyo ambayo wanaume wengi. Tena tukitaja hapa mtu atashangaa kwamba shekhe na hiyo kuna mfupa ambao huo mfupa hauozi. Binadamu akifa huo mfupa hauozi. Na hapo ndipo roho itakapoingilia. Kuna mfupa huo hauozi kabisa. Sasa haka mfupa hako huwa ni muhimu. Au kama mtaka sasa hivi hapa, Allahumma rabbana anfa'na biulumika.